بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال في موضع آخر: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أحبتي في الله، سبحان من خلق الخلق بقدرته وصرفهم في هذا الوجود والكون بعلمه وحكمته، وأسبغ عليهم الآلاء والنعماء بفضله وواسع رحمته. Ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala aliyeumba viumbe kwa kudra yake na uwezo wake, na akawajalia wawepo katika ulimwengu huu kwa elimu yake na ujuzi wake na hikma aliyoitaka mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, na akawamiminia viumbe hawa kila aina ya neema, na yote ni kwa sababu ya fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala na ukubwa wa rehema yake juu ya waja wake. Khalaqa al-insan dha'ifa khafifa thumma amaddahu bisihhati wal afiya. Allah alimuumba mwanadamu ni dhaifu, alafu baada ya udhaifu ule akampa neema ya afya na nguvu. Fakana bihi haliman rahiman latifa. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala akawa kwa mwanadamu huyu ni mwenye huruma na mpole juu yake. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu alladhi khalaqakum min dha'f, Allah yule ambaye aliyewaumbeni nyinyi kutokana na udhaifu na unyonge, na maji ya unyonge, tone la manii, ukapatikana ukawa mtoto mdogo dhaifu. Thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, kisha baada ya udhaifu na utoto ule akakujalia ujana na nguvu ukawa nayo. Baada ya ujana na nguvu zile ulizokuwa nazo, tamurru sunun wal a'wam, miaka inapita, watatalahaqu al-ayyamu tilwa al-ayyam, na masiku yanafatana na masiku mengine, hata yasiru ila al-mashib wal-kibar. Alafu kijana huyu mwenye nguvu, mwenye neema ya afya, anaingia kwenye uzee na ukongwe. Wayaqifu inda akhiri hadhihi alhaya, anapofika ukingoni wa maisha yake wakati wa ukongwe na uzee, anayaangalia maisha yake ya ujanani, anadhania ni kama vile mawazo tu yalipita akilini au ndoto tu alikuwa akiota. Anasimama mwisho wake hali ya kuwa ni dhaifu. Waqad dha'ufa badanuhu wantabathu al-asqam wal-alam, na mwili wake umedhoofika kawa mnyonge dhaifu, na maradhi na maumivu na kila aina ya tabu inamsibu. Inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba, anakuwa kama alivyosema Zakaria kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hakika mimi mifupa yangu imedhoofika, imekuwa minyonge, na kichwa kimejaa nywele nyeupe mvi. Na Allah anasema thumma ja'ala min ba'di quwwa dha'fan wa shayba, kisha baada ya nguvu ile ya ujana anamjalia unyonge na uzee na ukongwe. Au kama mshairi alivyosema, laita shababu yaudu yawman fa ukhbiruhu bima fa'ala almashibu, Atamani mshairi huyu asema, laiti ujana ungerudi japo hata siku moja nikauelezea ujana, uzee ulivyonitenda, uzee ulivyonisibu, kila aina ya maumivu na maradhi na mabalaa yaliyonisibu kwa sababu ya uzee. Innahu alkabiru alladhi raqa azmuhu, huyu mzee mtu mzima mkongwe ni yule ambaye mifupa yake tayari imelainika, imekuwa dhaifu. Wakabarat sinuhu, na umri wake umekuwa mkubwa. Wa kharat quwahu, na nguvu yake imemalizika. Washaba rasuhu, na kichwa chake kimejaa nywele nyeupe, mvi zimemtapakaa kichwani. Innahu alkabiru alladhi nadhara Allahu ila dha'fihi wa qillati hilatihi, huyu ni yule mkongwe ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alimwangalia alivyomuona udhaifu wake na unyonge wake, farahimahu wa afa anhu, Allah akamrehemu na akamsamehe madhambi yake. Faulaika asa Allahu an ya'fuwa anhum wa kana Allahu afuwan ghafura, hao ndio wanaotarajiwa kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah ni mwingi wa kusamehe na mwenye kuyafunika na kuyastiri madhambi yao. Ya maashira alkibar, enyi wakongwe katika jamii na watu wazima, antum kibarun fi qulubina, nyinyi ni wakubwa katika mioyo yetu. Antum kibarun fi nufusina, nyinyi ni wakubwa katika nafsi zetu. Wa kibarun fi uyunina, na katika macho yetu nyinyi ni wakubwa. Kibarun bi'azimi hasanatukum wa fadlukum, nyinyi ni wakubwa kutokana na wingi wa fadhila zenu na wema wenu juu yetu baada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Antum alladhina allamtum wa rabbaitum wa qaddamtum wa dhahaitum, nyinyi ndiye mliofundisha na mkalea na mkatanguliza na mkajitoa muhanga. La in nasiya alkathir, ikiwa wengi wa watu watasahau fadhila zenu na wema wenu, fa inna Allaha la yansa, tambua Mola wako Allah hasahau. Wala in jahuda alkathir, na wengi wa watu kama watapinga na kukataa wema wenu, fa innal ma'ruf la yabla, basi tambua wema haupotei wala hauozi. Wala in tala alahd ala ma qaddamtumuh, na kama ikiwa muda utakuwa ni mrefu sana ukilinganisha na wema mlioufanya, mlifanya wema umepita muda mrefu sasa, fa innal khaira yadumu wa yabqa, tambueni kheri mlioifanya yoyote ni yenye kudumu na yenye kubaki. Thumma ila rabbika almuntaha wa indahu jazaa'ul awfa, hakika tambua pia kwa Mola wetu ndiyo mwisho wetu tunaelekea, na malipo yapo kwa Mola wako yamekamilika. Innal ladhina amanu wa amilu salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakika wale walioamini na wakafanya matendo yaliyokuwa mema, hakika sisi hatupotezi ujira wa yule mwenye kufanya mema, atakuta ujira wake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Antumul baraka fil bait, wallahi nyinyi wakongwe watu wazima ndiyo baraka katika majumba. Antumul baraka fil masjid, nyinyi ndiyo baraka katika misikiti. Antumul baraka fil mujtama, bali katika jamii nzima, katika kila sehemu watu wazima, wazee wakongwe ndiyo baraka, kwa sababu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema albarakatu ma'a akabirikum, baraka iko pamoja na wale wakubwa wenu. Wale wazee wakongwe ndio wako pamoja na baraka na kila aina ya kheri. Amma alalamu wal asqam, ama maumivu mnayoyapata na magonjwa na maradhi mnayoyapitia, falmalaikat katabat hasana, tambueni kwanza malaika wanaandika mema na ujira wake. Wallahu adhama ujura, na Allah subhanahu wa ta'ala anafanya ujira uliokuwa mkubwa mno. Wasatajidunaha baina yadi Allah subhanahu fallahu a'lam, na mtakuta ujira wenu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah anajua zaidi ujira na malipo ya maumivu mnaopitia na maradhi mnaosubiria. Alyawm tuzijukum wa tuqlikukum wa tubkikum wa taqdi madaji'akum, huenda leo ikawa hayo maumivu na ukongwe na maradhi yanayosibiana na uzee ni jambo linalowakera, ni jambo linalowatia wasiwasi, Ni jambo linalowaliza machozi yakatiririka, huenda ikawa ni jambo ambalo lawasababishia hamulali vizuri katika vitanda vyenu. Walakinaha ghadan, wallah, lakini tambueni kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, tufrihukum wa tudhikukum, hayo maumivu mnaopitia yatawafurahisheni na yatawachekesheni ujira wenu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fasbiru ala albala, basi fanyeni subra kwa hayo matatizo mnaopitia kwa sababu ya uzee. Wahtasibu inda Allahi jazilul ajr, na tambueni, tarajieni ujira uliokuwa mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika Allah hazuii ujira wake kwa mja wake mu'min. Ya maashara shabab, sasa nawageukieni enyi vijana ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawapitisha katika umri ambao mna afya zenu, mna nguvu zenu. Tawqiru al-kabir wa taqdiruhu adabu min adabi al-Islam, kumheshimu mtu mzima, mzee mkongwe, na kumpa cheo chake na kumuinua daraja yake ni adabu miongoni mwa adabu za Kiislamu, na ni sunna miongoni mwa sunna za manabii na mitume. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, inna min ijlalillahi ikram bishibati almuslim, hakika miongoni mwa kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa jambo ambalo ni dalili ya huyu anamuogopa Allah, anamtukuza Allah subhanahu na mvi miongoni mwa Waislamu, akikusudia wakongwe na wazee, akawaheshimu, akawakirimu, akawasaidia, akawatukuza. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kana yastashiru alkibar, alikuwa siku nyingine akikusanya wazee na wakongwe, alafu akiwaomba ushauri. Yastashiruhum, akifanya shura, yastashira na washauri kwa mambo. Wayuqaddiruhum, na alikuwa akiwakadiri na akiwaheshimu. Na mtume wetu siku moja aliumia sana pindi pale Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu alipomchukua baba yake hali ya kuwa ni kikongwe mzee, akaja naye kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akatamani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam lau yeye ndiyo akaenda kwa huyu kikongwe. Wa huwa nabiyun wa rasul, naye ni nabii na mtume, lakini aliumia na akatamani mimi ningemfata yeye huyu mzee, sio yeye anifate mimi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja walitangulia kundi la watu kutoka sehemu ya mbali. Walipofika kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa arada saghiruhum an yatakallam, akawa mdogo wao miongoni mwao anataka kuzungumza. Faqala sallallahu alayhi wasallam, kabbir kabbir, akasema hapana, mkubwa wenu ndiyo atangulizwe, ndiyo azungumze. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuhusia kuwa akikosekana mwenye kusalisha msikitini, hakuna imamu mwenye kuijua kuisoma Qur'ani vizuri, basi atangulizwe yule mwenye umri mkubwa zaidi, takdiran la, yote ni kwa heshima yake. Idha raaita alkabir farham dha'fa, ukimwona mkongwe mtu mzima muonele huruma unyonge wake na udhaifu wake. Waqadir manzilata, na muinue cheo chake. Warfa darajata, na muinue muweke wa juu na mtukuze na umheshimu. Wafarij karbata, na ikiwa ana shida basi mtatulie shida yake. Qaddimuhu fil kalam, mtangulize mkongwe katika mazungumzo. Waljulusi wattaam, na mtangulize katika kukaa na katika kula. Wassalam, na mtangulize wewe katika salamu. As-saghiru yusallimu ala al-kabir, na mdogo amsalimie mkubwa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuamrisha tuwaonee huruma wale waliokuwa wakongwe na wazee katika jamii. Akasema, man lam yarham saghirana, asiyemuonea huruma mdogo wetu, wayarifu haqa kabirina, na akashindwa kutambua haki ya mkubwa wetu yule aliyekuwa mzee baina yetu, asimpe haki yake, falaisa minna, huyo si miongoni mwetu, wala hatuwakilishi sisi Waislamu, sio katika adabu za Kiislamu.
Idha jaaka lihaja, akikujia mtu mzima, mzee mkongwe, ana shida kwako, na Allah kakuchagua wewe ukawa ni uko katika sehemu ya jukumu maalumu au una cheo maalumu waweza kumsaidia, basi msaidie. Wahtarim ra'ya, na anapotoa rai na maoni yake heshimu maoni yake na rai yake. Waadhhiru lihtimamu bih, na onesha kumjali anapokujia huyu. Wasaidu, na msaidie huyu awiane na jamii iliyomzunguka, wala usiwe wewe ndiyo sababu ya kumfanya akajihisi kapitwa na wakati, wala hana umuhimu tena katika jamii. Hapana, jitahidi siku zote mjalie ajihisi yeye ni sehemu ya jamii, kwa sababu jambo hilo ndio linalomtia furaha na kumtia faraja, akajiona na yeye ni kiungo muhimu katika jamii. Na wema unaujua ambao ukaufanya mkubwa wako, mzee wako, fanshurha, hakikisha unautapakaza na kuusambaza kwa watu, na utaje wema ule kwa watu. Lakini ukitambua kuna baya lolote alilolifanya au ovu lolote, faghfuruha wasturuha, basi muombeeni maghfira na mumsamehe huyu kwa kosa alilolifanya, na mstiri mzee huyu, simfedheheshe. Watajannabu ihrajahum, na jiweke mbali na kumfanya mzee huyu akajisikia vibaya pale anaposahau jambo, akaghafilika na jambo. Umesahau tayari, we kumbukumbu yako dhaifu. La, haifai kumkumbushia kila siku kuwa sasa ni mwenye kusahau mambo. Usimfanye akajihisi vibaya ikiwa ni mwenye kusahau. Unamjia na kitu unamwambia wakikumbuka hichi, na wajua fika hakikumbuki. Unamchallenge kumpima kumbukumbu yake. Laisa hadha min adabi lislam, huu si katika Uislamu. Unajua hali anaopitia kujiona kuwa nasahau mambo, siyakumbuki tena mambo. Au anapozungumza akachanganya mazungumzo, mara azungumzia hili, mara kaingiza na hili, haeleweki. Usimfanye akajihisi vibaya anapopitia hali hiyo. Ni uzee tayari, ni maradhi yamemsibu. Najiepushe na kuzungumzia mauti kwa sana mbele yake, kwa sababu ni jambo linalomtia huzuni, anajiona nakaribia mimi kwenye umauti. Ikawa kila ukikutana naye wewe huna hadithi wala stori zaidi ya umauti. La, usio mwenye kumkumbushia mara kwa mara jambo zito kama hilo. Ama al-aba, ama katika wazee na watu wazima na wakongwe, kuna kundi maalumu la wazazi, al-aba wal ummahat, ikiwa ni baba au mama. Kundi hilo Qur'ani imekuja ikazungumzia sana katika hali ya kipekee, wala muda hauruhusu tukawazungumzia kwa upana, lakini yatosha aya ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wabilwalidaini ihsana, na wazazi wawili uwafanyie wema. Imma yablughanna indaka alkibar, ikiwa watafikia uzee na utu uzima na ukongwe, ahaduhuma au kilahuma, mmoja wao katika hao au wote wawili, fala taqul lahuma of, wakiwa wanakuamrisha sana, wanakusema sana, wanakudharau sana, wakati mwingine unahisi kwake anakwambia huna jema wewe, basi usije ukanungunika na kusema hata neno off, usiseme hata lile neno ah. Ikiwa wanakutuma sana, usioneshe kubughudhika na kukasirika kwa sababu wakutuma. Umeenda dukani kakutuma sukari, umerudi akwambia nimesahau na kitu fulani, nirudi tena kule kule nilipokwenda. Ukienda tena ukirudi akwambia na kitu fulani nimesahau, usiseme ah, haifai. Waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, na waombee dua, mwambie ya Rabbi warehemu hawa kama vile wao walivyonilea mimi nilipokuwa mdogo. Unajua we mara ngapi ulipokuwa mdogo ulikuwa wamuita mzazi wako, wamuita baba baba baba, mama mama, alafu huna la kumwambia, waendelea na michezo yako, alafu wamuita tena na yeye hakati tamaa, bali wallahi asikia furaha vile ukimuita. Kwa nini wewe husikii furaha ukaitwa na mzazi wako mwanangu mwanangu, kuliko ukamwambia ah, waniita tu hunambii kitu? Na miongoni mwa wazazi sio baba na mama tu wanaingia katika kundi hilo, miongoni mwa wazee na wakongwe, Al-a'mam wal-ammat wal-akhwal wal-khalat, ikiwa ni baba wadogo au mashangazi au wajomba au mama wadogo, nao wanaingia kwenye kundi hilo hilo la wazazi wako, kwa sababu wao wako katika manzila ya wazazi. Falihsan ilaihim bimanzilati alwalidain, kuwafanyia wema hawa ni katika manzila ya kuwafanyia wazazi wawili wema. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala habibina wa khalilina wa qudwatina wa imamina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Jaa a'rabiyan faqal, alikuja bedui mmoja kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, ya Rasulullah, man khairun nas, ewe mtume wa Allah, ni nani miongoni mwa watu ni bora zaidi? Man khairun nas, ni nani mwenye kheri zaidi? Ni nani bora zaidi? Qala man tala umruhu wa hasuna amalu, akajibu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ni yule ambaye umri wake umekuwa mrefu na matendo yake yakawa mema. Huyu ndiyo bora wa watu. Man tala umruhu izdada ilmu, atakayerefuka katika umri wake basi elimu yake inazidi kukua na hikma na busara inazidi kuwepo kwake, na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala unakuwa ni rahisi kwake yeye kila umri ukienda mbele. Lianna shabab shu'batun min aljunun, kwa sababu ujana ni sehemu ya ukichaa, na kijana mtu katika umri wake wa kijana yazdadu shahawatuhu wa ladhatuhu, shahawa zake na ladha zake na starehe zake zinazidi kuwa na nguvu zaidi. Wa shaykhuha mujibu lilkhair, kwa kila akienda kwenye uzee yanapungua haya mambo, na anakuwa kwake yeye ndiyo kheri nyingi na baraka ndiyo nyingi kwake yeye. Kila akikaribia katika uzee yatawajjahu ila Allah, anatakiwa arejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala zaidi. Fayadhkuru Allah qa'iman au qa'idan au ala jambi, anamkumbuka Allah akiwa kasimama au kakaa au kajinyoosha au kalala. Anamhimidi Allah, anampwekesha Allah, anamkumbuka Allah, anafanya adhkari nyingi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qila inna Suleiman bin Abdul Malik, inasemekana Suleiman bin Abdul Malik dakhala maratan almasjid, aliingia siku moja msikitini, akamkuta mtu kabiru sin, mtu kakaa msikitini lakini ni mwenye umri uliokwenda, kwa maana ya kuwa ni mzee mkongwe. Fasallama alayhi, akamsalimia, kisha akamuuliza, ya fulan atuhibbu an tamut, ewe fulani unapenda kufa? Kwa kutarajia kuwa uzee labda ni maradhi na matatizo na mashaka, kuwa mmoja akatamani bora nife. Atuhibbu an tamut, unapenda kufa wewe kwa umri kuwa ushakwenda tayari? Qala la, akasema hapana, sipendi. Akamuuliza walima, kwa nini hupendi kufa na wewe sikuoni isipokuwa ukiinuka waugua, ukikaa waugua, ukilala waugua, wewe hali zako zote waugua tu kwa maumivu, kwa nini hutaki kufa? Qala dhahaba shababu wa sharru, ujana umeondoka na shari yake. Wajaa alkibaru wa khairuhu, na uzee umenijia mimi na kheri zake. Uzee huu ni kheri, umenijia na kheri zake. Fa ana idha qumt, mimi vile ninavyoumia, lakini kila nikisimama nasema bismillah. Wa idha qa'adtu qultu alhamdulillah, na kila nikikaa na maumivu ninayopata, lakini nasema alhamdulillah. Na hivyo ndivyo wazee walivyo. Akipanda gari bismillah, akishuka alhamdulillah, akilala Allahu akbar, akiona la kustaajabika subhanallah. Maumivu yanamkurubisha kwa Allah zaidi.
Anakuwa ulimi, humkuti mzee anayejitambua akawa ulimi mchafu, bali hazungumzi isipokuwa kheri na hazungumzi isipokuwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lamu, lakini tambueni hili na la muhimu zaidi, tukiwaheshimu waliokuwa wakubwa, waliokuwa wazee na watu wazima, Allah subhanahu wa ta'ala atatuletea sisi katika uzee wetu vijana ambao watatuheshimu na sisi, watatuonea huruma na kutusimamia mambo yetu. Itafika siku na sisi tutazeeka. Allah akikutukadiria uzee tutazeeka na tutakuwa madhaifu na nguvu itapotea, tutakuwa wanyonge, tutakuwa twahitaji mtu aliyetuzunguka atusimamie mambo yetu, atusogezee lile na hili, atuinue, atuweke. Tutafika kipindi kwa umri Allah akitukadiria tutakuwa katika hali hiyo. Ikiwa sasa hivi sisi vijana hatuwaheshimu wazee, hatuwapi heshima yao, hatuwatukuzi, hatuwasaidii, wallahi thumma wallah, tambua na wewe utakapokuja kuzeeka, Allah atakuletea kijana ambaye hatukuheshimu, hatokuonea huruma, hatokusaidia katika lolote. Hal jazau lihsani illa lihsan, haikuwa malipo ya wema isipokuwa wema. Thumma kana aqibatu alladhina asau su, kisha mwisho wa uovu unaofanya tambua isipokuwa ni uovu uliokuwa zaidi. Na katika riwaya an Anas, ma akrama shabun shaykhan lisinnihi, hakuna kijana yoyote ambaye atamkirimu mzee kutokana na umri wake ushakwenda, akamheshimu na kumsaidia na kumhurumia, illa qayyadha Allahu lahu man yakrimuhu inda sinni, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala na yeye atakapofika uzee atamletea kijana ambaye atamkirimu pia. Na hiyo ni dalili, baadhi ya maulama wakaenda pia, unapomkirimu mzee ukamheshimu ni katika sababu za wewe pia umri wako kuwa mrefu ukafikia uzee, na wewe Allah akakuletea kijana akakukirimu pia. Khulasatul qaul, ufupi wa mazungumzo, uzee ni kheri na ni baraka, wakiwa ni majumbani, wakiwa ni msikitini, wakiwa ni katika majamii, jamii, sehemu yote watakao kuwepo, khairan lana, ni kheri kwetu na ni baraka. Uzee ni kuongezewa riziki. Allah subhanahu wa ta'ala huenda akakuongezea riziki kwa sababu ya kuwa una mzee wamhurumia na wamsimamia. Wazdiadan fi a'marina, bali ni ziada katika umri wetu kwa kuwasimamia wazee. Inatuwajibikia tuwaheshimu na tuwakirimu, tuzungumze nao kwa mazungumzo mepesi yaliyokuwa laini, yaliyokuwa mazuri. Tuwatangulie kwa salamu sisi kabla ya wao kutusalimia. Tuwatangulize ikiwa ni kwenye kukaa, ikiwa ni kwenye kula, ikiwa ni kwenye shida zao, ikiwa ni kwenye foleni muko hospitali au mupo kwenye huduma yote, tuwatangulize wazee. Tusisahau kuwaombea dua kwa maumivu na maradhi na masukosuko na tabu wanaopitia kwa sababu ya uzee. Na tusisahau pia kuwachunga afya yao na kuwasimamia huduma zao na kuwaonea huruma kwa udhaifu wao. هذا وصلوا وسلموا على أشرف الأنبياء والمرسلين وقائد الغر المحجلين. لقد أمركم الله بالصلاة والسلام عليه حيث قال عز قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تدع فينا ولا معنا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.